Ile siku ile ya Jumatatu Ali bin Abi Talib alikwenda kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi katika Sahihi al-Bukhari kwenye kitabu al-Maghazi, mlango unaosema babu maradhi nabii sallallahu alaihi wasallam wa wafatihi. Huu ni mlango unaoelezea maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufariki kwake. Hadithi nambari 4447. Hadithi imepokelewa na Ka'b ibn Malik, anasema hivi: anna Abdullah ibn Abbas akhbarahu, hakika Abdullah ibn Abbas alimweleza nani? Ka'b bin Malik, anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, hakika Ali ibn Abi Talib Allah mridhie, kharaja min indi Rasulillah, alitoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fi waj'ihi alladhi tuwfiya fihi, katika maradhi yake ambayo alifia kwenye maradhi hayo. Faqala an-nas, watu wakasema, na mtu hapa anayekusudiwa ni Abbas bin Abd al-Muttalib. Wakamuuliza Ali, ya Abul Hasan, kaifa asbaha Rasulullah, ee Abul Hasan, namna gani ameamka mtume wa Allah? Faqala Ali, akasema asbaha bihamdillahi bari'a, ameamka mtume kumhimidi Allah ni mwenye kupona. Amepona mtume, yani nilivyomuona mtume leo, mtume amepona kabisa, yuko vizuri. Abbas aliposikia haya maneno, fa akhadha Abbas ibn Abd al-Muttalib, akamshika Abbas, fa akhadha biyadihi Abbas ibn Abd al-Muttalib, Abbas akamshika Ali kwenye mkono wake. Faqala lahu, akamwambia Ali, anta wallahi ba'da thalathin abdul asr, wewe na hapa kwa Allah, baada ya siku tatu wewe ndio utakuwa ni mja wa fimbo, mja wa fimbo, yani wewe utakuwa ni mfuasi, kuna mtu utakuwa unamfuata wewe. Wa inni wallahi, na hakika mimi ninaapa kwa Allah, la ara rasulullah, namuona mtume wa Allah, sawfa yatawaffa min waj'ihi hadha, atakufa katika haya maradhi yake. Inni la a'rifu wujuha bani Abdul Muttalib 'inda al-maut, mimi ninazifahamu nyuso za watoto wa Abdul Muttalib wakati wa kufa, huwa wanaonekana kama vile ndio wanapona. Sasa muda wa kuwa umesema ya kwamba huyu amepona, huyu sasa ndio anakufa. Sasa tufanyeje? Abbas akamwambia Ali hivi, idhhab bina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, twende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, falnasalhu, tukamuulize mtume, fi man hadha al-amr, hili jambo la utawala ni la nani? Mnaelewa kama twende kwa mtume tukamuulize, fi man hadha al-amr, hili jambo sawa, hili jambo hili la utawala la uongozi ni la nani? In kana fina alimna dhalik, ikiwa ni la kwetu sisi tutajua hilo. Wa in kana fi ghairina alimnahu, na ikiwa ni la watu wengine sio la kwetu tutalijua. Haya maneno peke yake haya yanaashiria nini? Abbasi hajui kwamba mtawala baada ya mtume ni nani. Ile Ghadir Khum sasa vipi? Sasa kulikuwa kuna haja gani ya Abbas kuzungumza haya maneno? Sasa ingemwambia si Ghadir Khum mtume alikutangaza bana. Lakini Abbas alimwambia Ali hivi, wallahi anta wallahi ba'da thalathin abdul asr, wewe baada ya siku tatu wewe utakuwa ni mja wa fimbo, yani utakuwa wewe ni mfuasi, kuna mtu utakuwa na kuongoza wewe unamfuata. Na Ali bin Abi Talib baada ya Abbas kumwambia haya maneno, twende kwa mtume tukamuulize hili jambo la nani? Ali akamwambia sasa Abbas, Si Ghadir Khum imepita juzi tu hapa. Ghadir Khum si imepita juzi tu hapa. Sababu Ghadir Khum imetokea Dhulhijja, si ndio? Mtume akaingia Madina akakaa Muharram na Safar, Rabiul Awwal kafariki. Amekaa miezi hiyo miwili basi, haikufika miezi mitatu kafariki. Kwa hiyo baina ya tukio hili ambalo Abbas analizungumzia na tukio la Ghadir Khum ni kitambo kidogo sana kimepita. Ali ashasahau. Sasa Ali alisemaje? Abbas anamwambia hivi, in kana fina alimna dhalik, ikiwa ni la kwetu sisi tutalijua, wa in kana fi ghairina alimnahu, na kama sio la kwetu sisi ni la watu wengine tutalijua. Kisha baada ya hapo fa ausa bina, tutamwomba mtume atuhusie, sawa, kuhusu hili jambo atupe usia. Faqala Ali, Ali akasema, inna wallahi, hakika sisi na hapa kwa Allah, la in sa'alnaha Rasulullah, tukimuuliza mtume hili jambo sallallahu alaihi wasallam, famana'anaha, akatunyima, la yu'tinaha an-nasu ba'dahu, watu hawatutupa tena baada yake, hatutopewa tena uongozi. Maana yake tukiomba uongozi tutaambiwa vipi? Nyinyi mtume aliwakataza, si nilimfuata mkamomba uongozi akawaambia si wapi, si ndio? Hatutopewa tena. La in sa'alnaha, ikiwa tutamuomba mtume au tutamuuliza mtume hili jambo, alafu baada ya kumuuliza famana'anaha, akatuzuia au akatunyima, la yu'tinaha an-nasu ba'dahu, watu hawatotupa tena baada yake. Je, njia ya pili tukimuuliza akitupa litakuwa ni la kwetu, si ndio? Ali hakusema tena hivyo. Aliishia katika njia ya ngapi? Ya kwanza, kwamba akitunyima mtume hatutopewa. Ina maana ya kwamba Ali alikuwa anajua fika ya kwamba hili jambo hili hapana, sio la kwetu, kwa sababu dhana ya kunyimwa Ali bin Abi Talib ndio aliyotanguliza zaidi kuliko dhana nini ya kupewa. Kisha akasema hivi, wa inni wallahi, na hakika mimi ninaapa kwa Allah, la as'aluha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sintomuuliza mtume hili jambo kabisa. Nitasema kimya, nitaangalia jambo linavyokwenda, tukipewa sawa, tusipopewa basi. Singesema Ghadir Khum, si tumepewa kwenye Ghadir Khum pale. Kwa nini Ali hakusema jambo? Na hadithi ni sahihi kabisa. Sawa, nimekuja na kitabu hiki Sahihi al-Bukhari naisoma hii hadithi ili nyinyi mnaamini kwamba sio nimekuja na karatasi, si ndio? Je, na karatasi vyangu pale nikaandika nikakwambia rawahu al-Bukhari, lakini mbona kaja na karatasi? Sahihi al-Bukhari ndio hii na hadithi ndio hii. Labda huenda kuna mtu katilia mashaka, hii ndio yenyewe anayosoma au naye anatupiga changa la macho. Ndio chukua usome. Siku ya Jumatatu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, siku ya Jumatatu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, alifungua pazia. Hadithi katika Sahihi Muslim ipo, katika Sahihi al-Bukhari hadithi ipo, lakini haipo katika lile tamko ambalo mimi nilikuwa nikilitaka. Hadithi hii niliyoitaja ya Ali ni hadithi nambari 4440 ngapi? 47. Hadithi nambari 4448 ni hadithi hii kwamba ni hadithi Anas bin Malik, anasema kwamba anna almuslimina bainahum fi salati alfajr min yawmi alithnain, hakika Waislamu wakati ambao walikuwa katika swala ya alfajiri siku ya Jumatatu ambapo Mtume alifariki wakati wa duha, wa Abu Bakari yusalli lahu, na Abu Bakari anawaswalisha.
Kwa sababu Mtume alikuwa anaumwa anakwenda kuswalisha. Maradhi yalipokuwa ni makali, sawa, akatoa amri, mwambieni Abubakari awaswalishe nini watu. Hii ni katika dalili ambayo Ahli Sunna wanaitegemea kwamba ni ishara Abubakari ni kiongozi baada yake. Bali katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali hajawahi kuswalisha rakaa hata hiyo hata moja. Mmoja Mtume yuko hai, Mtume anaumwa, sawa, Mtume ni mzima. Kuna masahaba wachache sana walidiriki kuswalisha katika zama za Mtume. Ali hayupo. Sio kuswalisha Mtume kasafiri, yani anaswalisha na Mtume yuko pale pale Madina. Hakuna. Ni Abdurrahman bin Auf aliwahi kuswalisha Mtume akiwa kwa safarini, Mtume akawa ametoka, Mtume anarudi hivi, muda swala umefika, Abdurrahman bin Auf akawa afanya nini? Anaswalisha. Na mtu wa pili ambaye imethibiti kuswalisha na Mtume yupo, sawa, ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Sasa hii siku ya Jumatatu Mtume alipokuwa Abubakar anawaswalisha watu, Mtume yuko chumbani kwake katika ile nyumba ya Aisha, kwa sababu ile ramani iko hivi, hii ndio mimbar, sawa, chumba cha Aisha kiko kule, unaelewa, kuliani mwa mimbari wa msikiti ndio nyumba ya Aisha ilipo. Kwa Mtume alikuwa anafungua pazia anaingia msikitini. Kwa hiyo Mtume yuko pale, watu walipokuwa wanaswali, akafungua ile pazia, akaona Waislamu wanaswali nyuma ya Abubakar. Aisha, yani Anas bin Malik anaelezea kwamba, anasema kwamba fakashafa sitra hujrati Aisha, akafungua ile pazia ya chumba cha Aisha, fanadhara ilayhim wa hum fi sufufi as-sala, akawaangalia masahaba na Abubakar wakiwa katika safu za swala. Thumma tabassama yadhhak, kisha Mtume akatabasamu huku akicheka. Na wanasema Anas akasema kwamba Mtume siku ile alikuwa na sura nzuri kiasi ambacho mpaka masahaba baadhi wakigeuka kumwangalia. Mtume baada ya kuwa amefungua ile pazia, fanakasa Abu Bakrin ala aqibaihi liyasila as-saf. Abu Bakari akaanza kurudi nyuma nyuma ili akae katika safu ampishe Mtume Muhammad fanya nini? Aswalishe. Wa dhanna anna Rasulallahi, akadhania Mtume wa Allah yuridu an yakhruja ila as-salah, anataka kutoka kwa ajili ya kuswali. Masahaba walimwangalia Mtume mpaka Anas anasema kwamba wahamma almuslimuna an yaftatinu fi salatihim farhan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na walikaribia Waislamu kufitinika katika sala zao kwa kule kufurahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika muonekano mzuri, akiwa anatabasamu, akiwa na furaha. Abubakar alipotaka kurudi nyuma, fa ashara ilaihim biyadihi, akawaashiria Mtume kwa mkono wake kwa kuwaambia anitimu salatakum, timizeni swala zenu, endeleeni kuswali. Kisha akasema katika riwaya nyingine, aballahu walmu'minuna illa Aba Bakri. Akarudia maneno mara hizo mara tatu, aballahu walmu'minuna illa Aba Bakri, aballahu walmu'minuna illa Aba Bakri. Amekataa Allah na wameshakataa waumini isipokuwa ni Abubakari pekee yake. Maana yake nini? Yani Allah ameshakataa na Abubakar fanya na Waislamu watakataa tu isipokuwa ni Abubakar tu. Kisha baada ya hapo akafunga pazia, na hiyo ndio ikawa ndio mara ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonana na Waislamu. Hadithi ya mwisho. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na Aisha katika maradhi yake ambayo yeye alifia. Katika maradhi ambayo alifia. Alipokuwa amekaa na Aisha, akamwambia Aisha hivi, id'i li abaki, Nenda kamwite baba yako, wa akhaki, na kaka yako au ndugu yako Abdurrahman bin Abi Bakar. Kwa nini awaite? Akasema hivi Mtume, hatta aktuba li Abi Bakrin kitaban, ili nimwandikie Abubakari barua, au kwa tafsiri nyingine nimwandikie Abubakari usia, kaila yatamanna mutamanni, ili asije kutamani mwenye kutamani, an yakula, akasema ana aula bihi minhu, mimi ndiye nina haki zaidi kwenye jambo hili kuliko yeye. Jambo gani? Katika riwaya nyingine Mtume akasema hivi, id'i li abaki, kaniitie baba yako, wa akhaki, na kaka yako, hatta aktuba li Abi Bakrin kitaban, mpaka nimwandikie Abu Bakari kitabu, barua au usia. La yakhtalifu an-nasu, la yakhtalifu alayhi an-nasu ba'di, watu wasitofautiane juu yake baada yangu mimi. Aisha akataka kunyanyuka, anataka kutoka, Mtume akamzuia, akamwambia hivi, ya aballahu wal mu'minuna illa Abubakar, basi usiende, Allah ameshakataa na waumini nao pia watakataa isipokuwa ni Abubakar peke yake. Wanasema wanachuoni kwamba Mtume alipata mashaka, hivi kweli hawa watu wanaweza kumwacha Abubakar hapo? Hapana. Nenda kamwite nimwandikie usia. Aisha anataka kunyanyuka, anamwambia hapana, lakini kwa hali ninavyoiona mimi hakuna mpinzani wa nani? Hakuna mpinzani wa Abubakar. Ndio kuna siku moja Umar alikoruzana na Abubakar, akatolea na maneno makali sana. Abubakar akamwomba msamaha, Umar akakataa, bali nisamehe. Umar akakataa. Basi Abubakar akatoka kabisa kwa Mtume, akamwelezea, bwana, mimi tu tunazungumza na Umar tukaruzana, nikamtolea maneno makali kidogo, akakasirika, nikamwomba msamaha, amekataa. Kwa nimekufuata Mtume niombee msamaha. Mtume akamwambia Abubakar hivi, yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin. Akarudia mara hizo mara tatu, yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin, Allah ameshakusamehe ewe Abubakar, Allah ameshakusamehe ewe Abubakar. Umar alipokuwa nyumbani kwake akafikiria, kweli ndugu yangu amenikosea, kaniomba msamaha, nimemkatalia, sio sawa sawa, acha mimi nikamwombe tena msamaha, mimi ndio nina makosa sasa. Akaenda kwa Abubakar akauliza, akaambia Abubakar hayupo. Akajua huyu atakashinda kwa Mtume tu, ama sehemu nyingine ya kwenda. Akaenda kwa Mtume. Hadithi katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 3661. Sasa amekaa Mtume na Abubakar, Umar anakuja. Kila anavyozidi kusogea ndivyo Mtume anavyozidi kukasirika, mpaka hadithi inasema ya kwamba hata ashfaqa Abu Bakari, mpaka Abu Bakari akaanza kumuonea huruma Umar. Sasa sema leo huyu bwana sasa sawa amenikoroga. Umar akaja, Mtume akamwambia Umar hivi, inna Allah ba'athani ilaykum faqultum kadhabta, hakika Allah amenituma kwenu nyinyi kama mnasema mimi nazungumza uongo, sawa, kwamba mimi ni muongo. Waqala Abu Bakari sadaqa, na Abu Bakari akawa anasema sadaqa, anasema kweli. Wa wasani binafsihi wa malihi, na Abu Bakari akaniliwaza mimi kwa mali yake na nafsi yake, yani ametoa mali yake na ametoa nafsi yake kuniliwaza mimi. Mtume akamwambia Umar hivi, fahal antum tariku li sahibi, hivi nyinyi mnaweza mkamwacha huyu jamaa yangu, sahiba wangu, mkamwacha kweli, mkamchagua mtu mwingine? Hii ibara hii ya Mtume aliposema fahal antum tariku li sahibi, hivi nyinyi mnaweza mkamwacha huyu sahiba wangu? Akairudia mara hizo mara mbili. Umar nani mpokezi wa hadithi anasema kwamba baada ya maneno yale, fama udhiya ba'daha, Umar hakuwahi kumuudhi Abubakar tena katika maisha yake.
Na kipengele hiki ahlul ilm wanasema Mtume alimwambia Umar, kweli mnaweza mkamwacha huyu sahaba wangu mkamchagua mtu mwingine? Sinatosha hiyo, inatosha. Ibn Hazm al-Andalus, sawa, yeye anasema Abu Bakar amekuwa khalifa kupitia Qur'ani. Sawa, alipoulizwa aya gani, akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia masahaba ulaika humus sadiqun, si ndio? Ulaika humul mu'minuna haqqan radiyallahu anhum wa radu anhu. Hizi sifa zote ambazo Allah amewasifia masahaba, hawa masahaba ambao Allah kawasifia hawa ndio wamemchagua Abubakar. Sasa utasemaje hapo? Utasemaje? Japokuwa ni ushahidi ambao hauna nguvu, simshaelewana. Lakini Ibn Hazm yeye anaona kwamba Abubakar ukhalifa wake uko ndani ya Qur'an, sawa, na uko ndani ya nini? Ndani ya Sunna. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tukisema tuanze kutiririka zile dalili zile, sawa, zinazoashiria kwamba Abubakar ni mtawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Ijapokuwa baadhi ya Banu Hashim walikuwa wanatamani sana Mtume atoe nini? Usia. Na walikuwa wanataka sana watu wawili walikuwa wakiwatamani sana, ima Abbas au Ali. Na Ali alikuwa na nafasi kubwa kuliko nani? Abbas. Abbas amechelewa kusilimu, Ali amewahi nini? Amewahi kusilimu. Bali Ali ni wanasema kwamba ni mtu wa kwanza kusilimu kuliko hata Abubakar. Yani Ali aliwahi kusilimu kuliko, sababu yeye yuko ndani ya nyumba. Yeye yuko ndani ya nyumba. Abubakari ni mtu wa kwanza kusilimu katika wale watu wazima, lakini katika vijana na watoto Ali bin Abi Talib yeye ndio mtu wa kwanza kusilimu. Kwa ana fadla. Lakini Ali bin Abi Talib alikuwa naamini ya kwamba hawezi kuwa kiongozi mbele ya nani? Hawezi. Sababu Mtume ameshazungumza katika hadithi zaidi ya moja, akiulizwa ni nani ambaye unampenda zaidi katika watu, akamwambia Abubakar. Kisha nani? Akamwambia mtoto wake Aisha. Aisha mtoto wake Abubakar. Simshaelewa? Aisha nampenda zaidi. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, vijana wenzangu, sisi tusiwe na hofu wala na uoga kwamba Abubakari alishika vipi madaraka. Sawa? Hapana, dalili za yeye kuwa ni kiongozi Ahlus Sunna wal Jamaa wamezielezea kwa urefu sana ndani ya vitabu vyao. Ama Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halina mashiko wala Ali bin Abi Talib pia halijui. Wallahu ta'ala a'la